Naam, ni kuarifu kwa mara nyingine tena, kama ndo kwanza unaungana nasi, hii ni Channel 10 Plus na sasa hivi tunaenda kutazama habari za biashara na uchumi kutoka hapa Channel 10 Plus. Bado mimi naitwa Juma Mohamed, kwa mara nyingine niko na Ana Amir. Karibu sana. Wakati mkoa wa Ruvuma ukiendelea kushika nafasi ya kwanza kwa miaka 6 mfululizo kwenye uzalishaji wa mazao ya chakula hapa nchini, wakulima wa zao la mahindi wameshauriwa kutumia mbegu ambazo zimefanyiwa utafiti na kuthibitishwa na Taasisi ya Udhibiti Ubora wa Mbegu Tanzania TOSCI kwa lengo la kulima kwa tija ili kuongeza kipato na kujihakikishia kuwa na akiba ya chakula cha kutosha. Tuungane na Dita Nyoni kutoka mkoani Ruvuma.
Utafiti uliofanywa na watafiti kutoka Corteva umebaini halmashauri ya Madaba na Mbinga mkoani Ruvuma, mbegu za mahindi aina ya Pannar na Pioneer zinavumilia hali ya hewa kwa kuwa maeneo haya yana mvua nyingi, hivyo mkulima akitumia anaweza kupata gunia 30 kwa ekari moja.
Mbegu hii ina kipato maradufu kwa sababu ina uwezo wa kupa mtu gunia 35 mpaka 40 na kuendelea, kwa sababu ina uwezo wa kuzaa mahindi mawili mawili. Hivyo tunawashauri wakulima, kwanza wanapoenda sokoni na wanapoenda kwenye maduka na wanapoenda sehemu ambazo mbegu zinapatikana, wazijue mbegu.
Ni kwamba kwanza unapata mbegu ambazo ukizipanda zinaota kwa asilimia 99 ukikompea na zile mbegu za zamani. Lakini jambo la pili, ukizizingatia zinakupa manufaa yale ambayo wewe unakwenda kukusudia. Kwa kama mtu umeamua kujikita kusema kwamba unataka kufanya kilimo, nafikiri mbegu hizi bora ambazo zimeboreshwa ni mbegu ambazo tunatakiwa tuzikumbatie wote.
Romani Gama ni mkulima wa zao la mahindi katika kijiji cha Amani Makoro. Anasema bado wakulima wengi hawajafikiwa na elimu juu ya mbegu gani ambazo zinafanya vizuri katika ukanda huo.
Kwa upande wa serikali tushauri kwamba wakulima sio wote wenye elimu ya juu ya kilimo, namna kutumia mbegu bora, aina za udongo. Hivyo basi tunaomba serikali iwekeze zaidi nguvu kuwapa elimu au kutupa elimu sisi wakulima, ili tuweze kuwa na uwanja mpana wa uzalishaji mkubwa wa haya mazao yetu.
Brigedia Jenerali Ahmed Abbas ni mkuu wa mkoa wa Ruvuma, ameziagiza halmashauri mkoani humo katika maonyesho ya Nane Nane yajayo yatumike zaidi kutoa elimu kwa mkulima.
Na kama mnavyojua, tuna muda wa miaka 6 mfululizo tukiongoza katika uzalishaji wa mazao ya chakula. Ili tupate mafanikio zaidi, tunayo kila sababu ya kuhakikisha maonesho ya Nane Nane mkoa yawe na tija kubwa kwa wananchi wetu.
Kutoka Ruvuma, Dita Nyoni, Channel 10.
Asante Dita Nyoni kutoka mkoani Ruvuma. Tukatazame taarifa nyingine ambapo waziri wa viwanda na biashara Dr. Suleiman Jafo amesema serikali imeendelea kuwawekea wafanyabiashara mazingira mazuri ya kufanya biashara zao ili waweze kuendelea na kukuza biashara zao na waweze kuendelea kulipa kodi kwa maendeleo ya taifa. Tupate taarifa zaidi kutoka kwa mwanahabari wetu.
Akizungumza jijini Dar es Salaam kwenye uzinduzi wa tamasha la Kariakoo, Waziri Jafo amesisitiza kwamba serikali imeendelea kuwapa kipaumbele wafanyabiashara wa ndani kwa kuhakikisha wageni hawafanyi biashara zinazopaswa kufanywa na Watanzania.
Leo hii sasa sheria imepita, inawapa uhuru wafanyabiashara wa Kariakoo na wengine kwamba kuna biashara za jumla na rejareja zinapaswa kufanya na Watanzania. Hii maana yake nini? Haiwazuii wageni kuja kufanya uwekezaji, haiwazuii wageni kuja kufanya biashara. Wameruhusiwa maeneo yote kufanya biashara isipokuwa yale ambayo yameainishwa kwa mujibu wa sheria kwa ajili ya tangazo la serikali GN 487 kifungu capital A ya tarehe 28 mwezi Julai.
Kwa upande wake, Kamishna Mkuu wa Mamlaka ya Mapato Tanzania TRA Yusuf Mwenda amewataka Watanzania kujiepusha kuwasajilia wageni na kuwafanyia biashara kwa niaba yao kwa kuwa hatua hiyo ni kuvunja sheria na kuhatarisha biashara ya wazawa.
Kwenye clearing and forwarding, watu wengi wanafanya biashara ya clearing and forwarding kwa wao kuwa mbele wakati wenyewe wako nyuma. Sasa niwaombe jumuiya za wafanyabiashara, kwanza tuendelee kutoa elimu. Kufanya hivyo ni kuwahujumu na kuhujumu hii sheria ambayo imewekwa.
Kariakoo Festival
Ni mahali ambapo tunakwenda kukusanya au ni platform ambayo inaenda kutengeneza one stop center. One stop center kwa maana kwamba tunajua wafanyabiashara wa Kariakoo wanawahudumia Watanzania au mataifa zaidi ya 8 Afrika Mashariki na Kati, lakini wanahudumia Watanzania zaidi ya milioni 60. Lakini na wao wanahudumiwa na taasisi za kifedha na taasisi za bima, lakini na asasi mbalimbali za kiserikali na kama hivi tunavyoona TRA na wadau wengine mbalimbali.
Ni mara ya kwanza tumeonana baada ya sheria ile, wafanyabiashara na uongozi. Na Mheshimiwa Waziri, tunaomba tukupongeze na kukushukuru sana. Unavyoona sasa wafanyabiashara walao nyuso zao zinaonyesha matumaini kwamba tuna safari tunaelekea.
Esther Mtebe, Channel 10.
Naam, asante sana Esther Mtebe kwa taarifa hiyo. Kwingineko ni kwamba mfuko wa Self Microfinance unajishughulisha na utoaji wa mikopo kwa wananchi wa kipato cha chini kwa lengo la kupunguza umaskini umesema katika kipindi cha kuanzia mwaka 2021 hadi 2025 umefanikiwa kutoa mikopo yenye thamani ya shilingi bilioni 196.9 na kiwango cha chini cha mikopo chechefu kikiwa ni cha asilimia 10 na hivyo kufanya mfuko huo kujiendesha kwa faida. Tupate taarifa zaidi.
Akizungumza katika kikao kazi cha kuelezea mafanikio ya mfuko huo kilichowahusisha wahariri na waandishi wa habari jijini Dar es Salaam chini ya uratibu wa ofisi ya msajili hazina, afisa mtendaji mkuu wa mfuko huo Bi Santi Eliona amesema mafanikio mengine yaliyopatikana katika mfuko huo ni pamoja na kutengeneza ajira, kutoa mikopo kwa ajili ya nishati safi ya kupikia, lakini pia kutoa elimu ya fedha kwa wananchi.
Sema tumeweza kujenga uwezo wa taasisi zipatazo 549. Kwa hiyo taasisi hizi tuliweza kutoa ushauri mbalimbali, tuliweza kukaa nazo, lakini wakati mwingine tuliweza kusaidia jinsi gani wanaweza kujiendesha. Mafanikio mengine ambayo sisi tunayaona kama mfuko katika muda huu ni kutengeneza ajira.
Licha ya mafanikio hayo, afisa mtendaji mkuu huyo wa Self amebainisha mipango mikakati ya taasisi hiyo kuwa ni pamoja na kuwafikia wateja wengi zaidi wa kipato cha chini, kuongeza ufanisi wa kutoa huduma bora na uendelevu wa taasisi.
Sisi kama taasisi katika miaka 5 ijayo tunasema ni vizuri zaidi na tumejipanga kuendelea kuwafikia watu wengi sana ambao wanahitaji huduma ya fedha. Na katika kipindi hiki tunatarajia kutoa mikopo ya ipatayo kiasi cha bilioni 300.
Kufika kwenu kuna maana kubwa sana kwetu, mojawapo ikiwa ni mwendelezo wa ushirikiano ambao tumeuanzisha siku nyingi baina ya Ofisi ya Msajili wa Hazina, lakini Serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na vyombo vya habari. Huu ni mwendelezo wa mahusiano mazuri yenye lengo ya kujenga taifa letu, taifa mama yetu Tanzania, wote tukiwa na dhamira na nia ya kufika mahali ambapo kila mtu atawajibika na kufanya yale ambayo amekasimiwa kufanya mahali pale alipo.
Kama tulivyozungumza awali, kwa kweli tulikuwa kidogo tuko wachache sana labda wanaifahamu vizuri, labda tulisikia kwa mara ya kwanza tu kidogo, lakini leo kwa lecture hiyo ambayo umetufanyia kwa kweli tumeifahamu vizuri.
Kutoka Dar es Salaam, Kisa Mwipiana, Channel 10.
Asante sana Kisa Mwaipiana na kwa taarifa yake, na tuhitimishie habari za biashara na uchumi siku hii ya leo, na tupate mapumziko mafupi, kisha nitampisha hapa bibie Esther Mtebe, Sports Lady, ambaye atakuja kuungana na Ana Amiri katika kutazama habari za michezo na burudani usiku huu wa leo. Endelea kubaki na Channel 10 Plus.